Funguo za kifo zimo mkononi mwa Yesu.
And when you're praying against corona,
Unapoomba kinyume cha korona
and you're praying against all death factors,
na unaomba kinyume cha masuala yote yanayohusu kifo,
know that the power of death and hell is in the hand of Jesus.
jua ya kwamba mamlaka ama funguo za uzima na kifo zi mkononi mwa Mungu ama za Yesu.
Number four,
4, Biblia yasema
the Bible says we need to decree life and life. We need to decree life by the power of our tongue.
yapasa tutangaze uzima kwa nguvu za ulimi wetu.
The power of our tongue, our tongue has the power of life and death.
Kwenye ndimi zetu tuna nguvu za uzima na mauti.
Look at Proverbs chapter 18, verses 21.
Tazama Zaburi 8:11.
Death and life are in the power of the tongue,
Uzima na mauti zimo katika nguvu za ulimi,
and they that love it shall eat the truth thereof.
basi wapendao watakula matunda yake.
That is to say like this, the power of death are in your tongue.
Ni kusema hivi, nguvu za kifo zimo kwenye ulimi wako, nguvu za uzima zimo mkononi mwako, ziko kwenye ulimi wako.
The power of life is in your tongue. So when you pray and prophesy,
Unapoomba na kutabiri, wanena uzima, wanena uzima kwa Mumias, uzima Kenya, uzima Afrika.
you speak life speak life over Mumias, speak life over Kenya, speak life over Africa. Something is happening.
Kitu cha tendeka, kitu cha tukia.
Something is happening. May you use your tongue to speak life this time in prayer.
Tumia ulimi wako kunena uzima wakati huu katika maombi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Number five.
5.
Number five.
Cha tano amada.
The resurrection spirit is in us.
Roho wa ufufuo yumo ndani yetu.
The power of resurrection is inside you.
Nguvu za ufufuo zimo ndani yako, hauko tu vile vile.
You are not just like that. God has put a spirit inside you,
Mungu ameweka roho ndani yako ambaye aitwa roho wa ufufuo.
known as the spirit of resurrection. The spirit of resurrection.
Roho wa ufufuo.
The word resurrection
Neno ufufuo
means to raise to a higher standard
ina maana kuinua kwa kiwango cha juu
or ascend, that is raising something to a higher standard.
ama kupaa, kuinua kitu kwa kiwango cha juu.
So when Jesus Christ was raised from the dead,
Yesu alipofufuka kutoka kwenye kifo,
the Spirit was inside him to raise him up.
roho aliyekuwa ndani yake ya kumuinua,
And he was ascended and he was glorified.
basi akainuliwa akatukuzwa.
And the Bible says, the same Spirit that operated in Jesus Christ
Biblia yasema yule roho mmoja yule aliyetenda kazi ndani ya Yesu,
is the same Spirit working inside you.
yule yule roho mmoja atendaye kazi ndani yako.
Brother, you are not nothing.
Ndugu dada, hauko bure, wewe ni kitu.
You are something. There is something inside you.
Kuna kitu ndani yako, kuna nguvu za ufufuo ndani yako, roho wa ufufuo yumo ndani yako.
There is a resurrection power inside you. The spirit of resurrection inside you. Romans chapter 8 verses 11.
Warumi 8 mstari wa 11, Biblia yasema hivi:
The Bible says like this. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you.
basi ikiwa roho aliyemfufua Yesu yuaishi ndani yako ama yumo ndani yako,
My brother, the spirit that raised Jesus from the dead, that raised him, that ascended him up from the grave is inside you.
ya kwamba roho yule aliyemwinua Yesu kutoka kaburini, kutoka kwa kifo, yumo ndani yako, roho yule yule mmoja, sio roho mwingine, yule yule mmoja aliyemwinua Yesu kutoka kifo yuko ndani yako kukuinua hata kwa wakati huu.
The same spirit, not another spirit, the same one that raised Jesus from the dead is inside you to raise you up, even at such a time. He that raised up Christ from the dead
Yeye aliyemwinua Yesu kutoka kwa wafu,
shall also quicken your mortal bodies
yeye pia atauisha mwili wako wa nyama kwa roho wake ambaye yuaishi ndani yako.
by his Spirit that dwelleth in you. I want to announce to you, the ascension power is inside you.
Naomba nikutangazie, nguvu za ufufuo zimo ndani yako, nguvu za kufanya kupaa ziko ndani yako, nguvu za kufanya kwenda juu ziko ndani yako, nguvu za ufufuo zimo ndani yako.
The power that makes you go higher is inside you. The power to raise is inside you. Power of resurrection is inside you. This situation will not finish you.
Hali hii haitakumaliza.
I want to put hope inside you.
Naweka tumaini ndani yako ya kwamba ndani yako kuna nguvu za kuinua, nguvu za kukuinua, kukuinua, kukuinua.
That inside you, there is an ascension power, a raising power to raise you up, raise you up.
Amen.
Number 6,
6,
the Bible says, you also need to exercise your ambassadorial authority.
Biblia yasema Yapasa basi utumie mamlaka yake ya kiubalozi.
Your ambassadorial authority.
Mamlaka ya kiubalozi.
2 Corinthians chapter 5 verses 20.
Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 20.
2 Corinthians chapter 5 verses 20.
Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 20.
The Bible says like this.
Biblia yasema,
Now then we are ambassador for Christ.
basi sasa sisi ni balozi wa Kristo,
Representative for Christ.
wakilishi wa Kristo,
Ambassador of heaven.
mabalozi wa mbinguni.
We are representing heaven in Mumias.
Twakilisha mbingu hapa Mumias.
You are representing heaven wherever you are.
Wakilisha mbingu popote ulipo.
I have good news for you.
Ninayo habari njema kwa ajili yako.
You are an ambassador.
Wewe ni balozi.
I say you are an ambassador.
Nasema wewe ni balozi.
Ambassador of Christ.
Balozi wa Kristo.
Even in this corona time, may you become an ambassador.
Hata wakati wa corona, hebu kuwa balozi.
Ambassador.
Balozi.
Amen.
You touch an ambassador, you touch the country.
Waguza balozi, umeguza taifa.
When somebody touches you, touches heaven.
Mtu akikuguza, aguza mbingu.
When somebody comes to harm you, he's harming heaven.
Yoyote anayekudhuru, adhuru mbingu.
I have good news for you.
Ninazo habari njema kwako.
Whoever touches you, heaven shall touch him.
Anayekuguza, mbingu itamguza.
Whoever go against you, heaven shall go against him.
Anaenda kinyume chako, mbingu itaenda kinyume chake.
Whatever come against you, heaven shall come against him.
Chochote chaja kinyume chako, mbingu itakuja kinyume chake.
And the forces of darkness cannot manage you because you are an ambassador.
Nguvu zote za giza haziwezi kukuweza, maana wewe ni balozi.
Amen.
And may you exercise ambassadorial authority.
Hebu basi timiliza mamlaka yake kiubalozi.
I've never seen an ambassador who has no authority.
Mimi sijamwona balozi ambaye kamwe hana mamlaka.
An ambassador of Christ must exercise authority on this earth.
Balozi wa Kristo lazima atimilize mamlaka yake hapa duniani.
In this time of Corona, we want to see ambassadors exercising authority.
Katika majira haya ya korona, tunataka kuwaona mabalozi wa Kristo wakitimiliza mamlaka yao.
You belong in the kingdom of God.
Wewe uko katika ufalme wa Mungu.
The kingdom of God is real.
Ufalme wa Mungu ni halisi.
And this kingdom of God has so many offices.
Na ufalme wa Mungu una afisi tofauti tofauti.
And you are in that office, my brother.
Na uko kwenye afisi hiyo, ndugu yangu dadangu, wewe ni balozi.
You are an ambassador. Whether you are a woman, whether you are a man, whether you are too old, you went to school, you didn't go to school, I have good news for you.
Uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe mkongwe, ulienda shule, haukwenda shule, ninazo habari njema.
You are Christ's ambassador.
Wewe ni balozi wa Kristo.
Exercise authority.
Timiza mamlaka ulionayo.
With understanding of the authority.
Hebu fahamu mamlaka ulionayo.
Don't behave like anybody else.
Usinende kama mtu wa kawaida.
Don't cry like people this earth.
Usilie kama watu ulimwengu huu.
Don't cry like anybody else.
Usilie kama mtu wa kawaida.
You are not just anybody else.
Wewe si mtu wa kawaida.
Panaimba mimi ni kitu bure, mimi ni kitu bure, mimi ni kitu bure, mimi ni kitu bure. You are not kitu bure.
Don't sing, I'm just nothing, I'm nothing, you know I'm just nothing. Wewe si kitu bure, you are not nothing.
You are an ambassador.
Wewe ni balozi.
Matthew chapter 28 verses 18.
Mathayo 28 mstari wa 18.
You can now see what it means
Sasa waweza kuona maana yake, maana ya wewe kuwa balozi.
for you to be an ambassador. Matthew chapter 28 verses 18.
Mathayo 28:18, Biblia yasema hivi:
The Bible says like this. And Jesus came and spoke unto them, saying,
Yesu akaja akawanenea akisema,
all power is given unto me in heaven and earth.
mamlaka yote mbinguni na duniani nimekabidhiwa mimi.
Listen, my listener.
Sikiza wewe msikilizaji na mtazamaji wangu, mamlaka yote ina maana yote, sio baadhi.
All power means all power, not some power. When you're praying, you better know that all power was given to Jesus.
Ukiomba ni vyema ufahamu ya kwamba mamlaka yote akapewa Yesu.
And when Jesus went to heaven, he has given us power and authority.
Yesu alipopaa mbinguni ametupa nguvu na mamlaka, ametupa sisi, na kila ambacho ametupa
He has given us. And what he has given us is known as all power.
ina maana nguvu zote.
We have all power.
Tuna nguvu zote, nguvu zote.
All power. That is why the Bible says, Jesus said like this, I shall build my church upon the rock, and no gates of hell shall prevail against it.
Ndiyo maana ndivyo Biblia inavyosema. Yesu akasema, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
I say no gates of hell.
Nasema malango ya kuzimu, hata malango ya kuzimu hayatashinda kanisa, hayatashinda kanisa la Kristo, hayawezi kulishinda kanisa la Kristo, maana tuna nguvu zote.
Even the gates of Corona cannot prevail against the church of God. It can never prevail because we have all the power. My brother, you have all the power.
Ndugu yangu, na nguvu zote.
Enter into prayer.
Ingia kwa maombi, songa kwa imani, enenda kwa imani.
Move into faith. Move by faith. You have all the power.
Una mamlaka, nguvu zote.
All power belongs to us.
Nguvu zote tumepewa sisi kama balozi wa Kristo.
As ambassadors of Christ, Listen to this.
Sikiza hili.
Matthew chapter 18
Mathayo 18 mstari wa 18.
and verses 18. Matthew chapter 18 verses 18.
Mathayo 18:18.
The Bible says, verily, verily.
Biblia yasema, na hakika nawaambieni.
Another version puts it like this.
Biblia yasema, amini amini, ama kweli nawaambieni.
Truly, truly. Jesus has said true twice.
Yesu amesema aminini mara mbili.
I say this is true and this is true.
Nasema hii ni kweli, tena ni kweli.
This is true, and let me add it again that this is true.
Ni kweli. Tena natimiza na kusema, nasisitiza ni kweli.
Whatsoever you shall bind on the earth.
Chochote mtakachofunga hapa duniani.
Another version says, whatsoever you shall forbid on the earth.
Tafsiri nyingine yasema, chochote mtakachokomesha hapa duniani.
Not just binding like binding a rope. No.
Sio kufunga tu kama kufunga kamba.
That is not the original meaning.
Sio tafsiri nukuu ya kika.
The original meaning means whatsoever you shall forbid
Chochote utakachozuia ama komesha, utakachozuia ama kukomesha duniani,
on the earth, it shall be bound in heaven.
kitafungwa ama kitakomeshwa mbinguni.
It shall be forbidden in heaven.
Kitakomeshwa mbinguni.
And whatsoever you shall loose.
Chochote utakachoachilia ama ruhusu, ama ruhusu, tafsiri nyingine ruhusu,
Another version say, allow. Allow. Whatever you shall allow on the earth shall have been allowed in heaven, because we are ambassadors of heaven.
utakachoruhusu hapa duniani basi kitaruhusiwa mbinguni. Maana sisi ni mabalozi, mabalozi wa mbinguni.
When you do it on this earth, it happens so heaven.
Ukifanya hivyo hapa duniani chatimia mbinguni.
When you allow it here, it's allowed in heaven.
Ukiruhusu hapa, mbingu yaitikia.
When you forbid it here, it is forbidden in heaven.
Ukikomesha hapa duniani, basi mbingu yakomesha.
I want to tell you, my brother and my sister, you have the power.
Naomba nikwambie ndugu dada, una nguvu, una nguvu zote
You have all the power to allow something of this earth
kuruhusu kitu kitokee hapa duniani ama kukomesha mambo fulani hapa duniani katika jina la Yesu.
or to forbid something of this earth. In the name of Jesus Christ, let us join together to say we are not allowing corona on this earth.
Hebu tushikamane kusema haturuhusu korona hapa duniani.
In America, in Europe, in Australia, in Eurasia, New Zealand, we don't allow it.
Amerika, Europa, Australia, kule Asia, kule New Zealand, hatuiruhusu, haturuhusu, hatuiruhusu.
We don't allow it. We don't allow it. And let it be done in heaven.
Na itimie vya mbinguni kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. You have the authority.
Una mamlaka, wewe ni balozi.
You're an ambassador. From today, change your prayer.
Kuanzia leo badilisha maombi yako, jua mamlaka, jua mamlaka, elewa mamlaka yako.
Know your authority. Know your authority. Understand your authority. From today, understand your authority.
Kuanzia leo elewa mamlaka yako, timiliza hiyo mamlaka, timiza, tendea kazi kama balozi, balozi wa Kristo.
Exercise that authority. Exercise it as an ambassador with Christ. God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akubariki zaidi katika jina la Yesu.
God bless you. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Brother and sister, maybe you are there, you're not saved. Please make this prayer. Say after me.
Kama uko pale wataka kuokoka, fanya ombi baada yangu.
Say, Lord Jesus, I love you.
Bwana Yesu, nakupenda, nisamehe dhambi zangu,
Forgive me my sins. Remove my name from the book of hell.
ondoa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, uliandika kwa kitabu cha uzima.
Put my name in the book of life. Let us pray.
Hebu tuombe.
May the Lord bless you. God forgive you your sins. God write your name in the book of life.
Mungu akubariki, Mungu akusamehe, Mungu andike jina lako kwenye kitabu cha uzima.
May the Lord deliver you.
Mungu akukomboe, Roho wa Mungu awe juu yako,
The Spirit of God be upon you. May the grace of God be sufficient for you.
neema ya Mungu iweze kutosha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Maybe you are there.
Labda uko pale ungelipenda tuombee hoja fulani,
You want us to pray over something. Maybe you want us to pray over something.
ungelipenda tuombe kwa hoja fulani.
Just put faith on God.
Hebu weka imani yako kwa Mungu.
If you're sick, just put your hand somewhere.
Ikiwa wewe ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo hisi maumivu.
I want us to pray.
Ningelipenda tuombe.
Father, in the name of Jesus, deliver that sister.
Baba, katika jina la Yesu, komboa dada huyo, komboa ndugu huyo.
Deliver that brother. Father, in the name of Jesus, make whole that brother, that person wherever he is.
Baba, kwa jina la Yesu, hebu kamkamilishe huyo ndugu, huyo mtu popote alipo, kamkamilishe Mungu katika jina la Yesu.
May you make him whole. In the name of Jesus. God, you know the demands of the heart of that person.
Mungu ajua hitaji la moyo wa mtu huyo, naomba ukutane na hoja yake, mpiganie, amshangaze, mkomboe e Bwana Mungu, katika jina la Yesu tuomba, amen.
Meet his demand. Fight for him. Surprise him. Be him God of glory. In Jesus' name we pray. Amen. Maybe you want to follow us.
Labda wataka kutufuatilia,
Just you need our number for, you can ring and we can pray together.
wahitaji maombi, unaweza kutupigia simu,
Our number is just on the screen.
nambari yetu iko kwenye screen.
You can also follow us on the YouTube.
Pia waweza kutufuatilia kwenye YouTube, unabonyeza tu pale Dr.
You click Dr. Ochilo
Ochilo, na pia utaweka unaegeza pale.
and please subscribe. God bless you.
Mungu awabariki sana.